Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha kwa moyo mkundufu katika ukumbi wetu hunu wa murajaa, tukiwa twaendelea na somo la Aqidatul Islam ama tauhidi ya faslul khamis katika sehemu tuliyokoma mlango wa 29 ama 29. Sin sual, ma huwa i'tiqaduna bisahabati, ni ipi itikadi yetu kwa maswahaba? Alifu hiyo baada ya wau hutoisoma, ukipita haisomwi ama haitajwi, inaitwa hamzatul wasli. Ma huwa i'tiqaduna, huwezi ukasema ma huwa i'tiqaduna. Ma huwa i'tiqaduna, ni ipi i'tiqadi yetu? Bisahabati, kwa maswahaba. Wa an ya'taqida fadla ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na aitakidi fadla, ubora wa maswahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi ambao ni Ashafiia, huwa itikadi yetu ni kuamini ubora wa maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tartibahum, na mtungamano wao, tartibi yao, kuwa wa kwanza ni Saidina Abubakar, wa pili ni Saidina Umar, wa tatu ni Saidina Uthman, wa nne ni Saidina Ali. Pia uwe na itikadi ya hii tartibi, wewe basi uko katika itikadi mzuri. Wa annahum udulun, na ya kuwa wao maswahaba ni waadilifu, akhyarun ni wabora, umanau ni waaminifu. Hakuna ambaye si mwaminifu. La yajuzu sabbuhum, haifai kuwatukana. Wala alqadahu fi ahadin minhum, wala kutia doa katika yoyote miongoni mwao. Wala alqadahu minhum, wala kutia doa katika yoyote miongoni mwao, kudunga nasaba yake ama kudunga twani. Alqadahu ni twani, kudunga ile hishma na kumtia aibu ni makosa. Huyu mwizi, huyu mdhalim, hayo hayatuhusu. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wa anna al-khalifata al-haqqa ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin as-Siddiq, na yakuwa khalifa wa ukweli baada ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, Abu Bakrin as-Siddiq, ni Sayyidina Abu Bakrin as-Siddiq. Thumma Umar al-Faruq, kisha ni Sayyidina Umar al-Faruq. Thumma Uthman ash-Shahid, kisha ni Sayyidina Uthman ash-Shahid al-Faruq, Sayyidina Umar al-Faruq, kwa sababu anapambanua baina ya haki na batil sana. Sayyidina Uthman ash-Shahid kwa sababu ameuawa ikiwa yeye ni shahid, aliuliwa yeye kifo chake. Thumma Ali al-Murtadha, kisha Sayyidina Ali mwenye kuridhiwa. Na wote wana lakabu nyingi, lakini miongoni mwa malakabu yao wameekwa na hizi lakabu, lakini wana majina mingi zaidi ya yale tuniyosoma hapa. Na Sayyidina Ali ameitwa Al-Murtadha, mwenye kuridhiwa, kwa sababu ya hadithi mbalimbali zenye kuonesha. Miongoni mwao ni hadithi siku ya Fathi.
Ya Khaibar kama sikosei, ama pana wakati palitakiwa kufatihiwa mahali ikashindikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii bendera kesho tutampa mtu ambaye yuwapendwa na Mungu na Mtume na yeye yuwampenda Mungu na Mtume. Hadithi maarufu, maswahaba wakaja wengi pale. Pia Saidina Omar akawa ni mwenye kutaka hii nafasi, lakini akawa huyu ambaye yuwapendwa na Mungu na Mtume na yeye yuwampenda Mungu na Mtume, ikawa ni Saidina Ali. Mwisho wa hadithi. Kwa hivyo akawa ameridhiwa yeye. Katika moja yenye kuonesha kuwa yeye ameridhiwa ni hii ni hadithi. Ukienda ukitafuta katika vitabu vya hadithi utaipata kwa ukamilifu wake. Radhiyallahu ta'ala anhum, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaelee wote. Wa an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ziwe radhi za Mwenyezi Mungu kwa maswahaba wengine wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, ajmaina, wote. Wa anit tabiina lahum biihsanin, na ziwe kwa wenye kuwafuatia wao kwa wema, na waliowafuatia maswahaba kwa wema pia Allah awapatie radhi zao zake, Allah awapatie radhi zake ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Siku ya malipo ni siku ya Kiyama. Wa anna ma'ahum, na sisi atuunganishe pamoja na wao. Birahmatika Allahumma, kwa rehma zako ewe mzamikwa, kwa rehma zako ewe mzamikwa. Mzamikwa ni Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye sikitiko kuliko wenye sikitiko. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye sikitiko kushinda wenye sikitiko. Hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe heshima ya maswahaba, na zimekuja hadithi nyingi za kuonesha ubora wao na kutukataza kutowavundia heshima. Hapa si mahala pake, lakini ni ishara tumeitaja kuwa sisi tuwaheshimu kwa kazi walioifanya, na mahali pa ubinadamu wao Allah ndo mwenye kuwahukumia. Sisi ni kuangalia la kheri tukalishika, la shari tukaliepuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashekhe zetu awape afya na uzima, na wagonjwa awape shifa, na walokufa Allah awarehemu, na sote Allah atufinike na rehema zake. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Tusisahau kulike, kusubscribe na kushare ili khairi kama hini izidi kusonga mbele. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.